Za NBC Premier League 2023-24, Tabora United uso kwa uso akiwaalika JKT Tanzania kutoka mkoani Dar es Salaam kunako uwanja wa Hassan Mwinyi mkoani Tabora. Vikosi vya timu zote mbili zikiwa vinaingia uwanjani hivi sasa kwenda kuzianza zile dakika 90 za mchezo huu Premier League, wakiwa wanapeana mkono wa kila la heri kwa pande zote mbili hii leo. Mwamuzi wa mchezo wa leo ni Omari Mdue kutoka mkoani Tanga. Hichi ni kikosi cha Tabora United mbele ya kocha Dennis Gwavek. Lakini hichi ni kikosi cha JKT Tanzania chini ya kocha Mlale 50 kimeanza na washambuliaji wawili Shiza Ramadhani Kichua na Kabumbu anaenda kuanza JKT Tanzania hivi sasa. Naam, asalamu alaikum, amani iwe nawe, karibu sana mahali popote ulipo. Ben na Kibinge. Ben na Kibinge kwenda kunyoosha off target ya kwanza, hata sare mechi 4 na kupoteza mechi moja. Kuna kujazwa ndani katika cross ile, lakini bado mali katika JKT. Sabilo chukua majano ndani, anatokea John Nobo anaweka ile cross ndani. Ben na Kibinge katika nafasi ambao wako nyumbani. Huyu hapo kocha Denis Gwavek akiwa anasomana. Ben na Kibinge pita kwanza na Kibinge pasi kutafuta Lulinda kwenye nafasi, anaenda kucheza funguni hapa. Isa Aidar ya kupasa kusifia kazi ambayo ameenda kuifanya Isa. Daniel Yanga, Daniel Yanga, pita pili Lianga, Lianga! Shangwe zikiendelea kumiminika, wanaanza haraka haraka, mwaga maji ndani. John Nobo anachukua na mabao yote akiyafunga kipindi cha pili, na moja kati ya tabia kubwa pamoja na Daniel Yanga wamekuwa wakionyeshana umwamba, kila mmoja akitetea ugali wake. Moja ikai, mbili ikai kwa upande wa Denis Gwavek, kataliwa. Nafasi kwa JKT, anaondosha katika hatari hapa. Andy alikuwa ni Hassan Mbati. Mbombo katika nafasi anapunguza ndani ya box. Jackson wa pili wekwa chini, Najim! Mwamuzi Dennis Gwavek pasi pembeni kumtafuta huku, huyu ni Ben na Kibinge. Ben bado, Ben imekubali ndani ya box, weka kasi chini chini, kuna nafasi kwao, lakini inakuwa ni goal kick. Utajikuta kwamba unatumiwa kikripu baada ya mchezo. Alikuwa atikisa kiberiti. George Wawa imekubali pasi, Naji Musa atakuwa ataiwahi cross ndani, nafasi kwa upande David Bryson, walionana cross ambayo ilichongwa na Naji Musa haikuweza kuunganishwa vyema na Tabora. Tupure mpira ndani huko, anakataa George Wawa. Najim pasi Patrick Lembo anakataa tena mlinda mlango Yakub Suleiman, ya pili tena ikataliwa bado. Tupure mpira ndani huko, anakataa George Wawa. Najim pasi Patrick Lembo anakataa tena mlinda mlango Yakub Suleiman, ya pili tena ikataliwa bado. Daniel Lukandamila kwenye box, Daniel Lukandamila dhidi ya Bryson. Ndemla Said wantu imekubali nafasi Lukandamila na Jackson Mbombo. Daniel mlinda mlango Yakub Suleiman piga mpira ndani. Naam, kipenga cha mwamuzi Omari Mdoe kutoka mkoani Tanga kimeashiria kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika kunako uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi akisubiri kupuliza kipenga chake. Naam, Kabumbu imeanza kipindi cha pili. Karibu tuwe sote tena, Tabora dhidi ya JKT. Pasi imekubali Banza! Tabora ni kubwa mno. Nafasi kwa JKT, Sabilo Sixtus Ande Mikoko ilipotokea. Gulu mwaga maji ndani, nafasi kwa Yanga tu na Kibinge. Mwamuzi anafunika, ni mkwaju wa penalty.
Katika nyakati ngumu wepesi pia unapatikana kuipa faida ya Tabora United ya mkwaju wa penati. Nyuma mpira yuko Heritier Lulihoshi, na inaweza onekana kwamba kupewa nafasi beki kapata mpira wa kupiga. Lulihoshi, ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi kunako uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, basi ujue ni Tabora United amekuwa kwanza kuicheza karata dume, akenda kwa wapa shangwe na ndelemo mashabiki wa Tabora United ambao wamejitokeza hapa kwenda kuwapa support wakisakata mayenu. Penati safi, penati mlua, akimpeleka mlinda mlango Nzega, naye anapeleka mpira sehemu nyingine. Kada Ismail Aziz anasogea nayo ndani, chonga ile cross ndani, Lianga Saidi Hamisi Ndemla, tupo na mpira ndani huku, bado Aziz kadweka ndani kule, George Wawa, supporters wa JKT Tanzania. Kada Ismail Aziz Kapalata weka cross ndani na chukua John Nobo, wakile cross ndani huko, chukua mpira John Nobo kama ilivyo. Hii nini? Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Makosa ya goalkeeper John Nobo. Atawaambia nini wa Tabora? Zimeongezwa dakika 3. Ni maswali mazito ambayo yanamkumba goalkeeper John Nobo. Alifanikiwa kudaka, akaanza kuleta mbwembwe mbwembwe hivi. Anaambiwa hii ni ligi kuu ya soka Tanzania brother, kuwa makini sana unapokuwa langoni. Anayepewa msumeno ni Saidi Hamis Ndemla akijivuta kutoka mbali. John Nobo anayo nafasi ya kufuta makosa yake. Matumaini ya Tabora yanamtazama yeye Saidi Hamis Ndemla, anakataa John Nobo ya kwanza, pili tena imejaa ndani ya kamba. 1-1. Martin Kigi kutoka bench anaenda kuweka mzani sawa baada ya makosa John Nobo. Makasiriko kwa benchi la ufundi la Tabora. Ndemla alipiga kwanza akakataa John Nobo, ya pili Martin Kigi akatokea pasipojulikana na akaenda kuambia kwamba haishi mpaka aishe. Na JKT dakika za jioni shughuli imekuwa ni ngumu. Naam, kipenga cha mwamuzi Omari Mdoyo kutoka mkoani Tanga kimesikika kuashiria kwamba dakika 90 za mchezo wa raundi ya 22 Tabora United dhidi ya JKT zimetamatika, wakati Malale 50 akiendelea kuenda kumfokea mwamuzi wa mchezo Omari Mdoe kana kwamba hajaridhishwa na kile ambacho ameamua mwamuzi wa mchezo. Shughuli imekuwa ni pevu kweli kweli, ilikuwa ni vuta ni kuvute, mguu wa shingo, mguu wa roho. Mwamuzi anaenda kumpa kadi, pengine kadi ya njano kwa kocha Malale 50, kana kuambia kwamba haikuwa mpira. Tabora 1 JKT Tanzania bao 1. Ulikuwa nami Leonard Musikula. Bye bye.